Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye kipindi cha Jagina, kipindi ambacho kinakukutanisha na vijana wachapakazi, wapambanaji wenye tija kwenye nyanja moja ama nyingine. Mimi ni Jagi Boy, balozi wao, niite Twalib Nasoro. Twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa ITV Super Brand, leo hii niko eneo la Sinza Mapambano, nakutana na mpambanaji mwanamke mjasiri, naweza nikamuita Jagina pia kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamepambana sana kwenye njia moja mpaka kufikia kwenye mafanikio. Anafahamika kama Emmy Shaka Mwakisale ama anafahamika kama Emish. Anamiliki chuo cha urembo lakini pia anamiliki saluni za kike na za kiume. Atakuja kutuambia hapa hapa jinsi gani alivyopita mpaka kufikia kwenye haya mafanikio. Mambo ni aje?
Poa, niko poa kabisa.
Uko good? Hongera na mafanikio na hongera kwa kupambana pia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Slogan ya vijana tunapeana pongezi za kupambana, sio pole na kazi.
Okay.
Yaani ukipewa pole na kazi unatakiwa uchukie.
Kabisa.
Tunatafuta kazi sio tu za kuajiriwa, hata zile tunazohaso kwa nguvu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapopata mafanikio mtu anatakiwa akupe hongera ya mafanikio, hongera ya kazi.
Kabisa. Ndio.
Akikwambia pole na kazi maana yake hapendi mafanikio yako.
Kabisa.
Umeelewa hiyo eh? Na kufahamu kama Emish, sio?
Nimelielewa. Ya, Emish.
Natamani kukufahamu Emish, jina halisi, wapi ulizaliwa, makuzi yalikuwaje?
Kwa jina naitwa Emmy Shaka Mwakisale ambaye ni mmiliki au mkurugenzi wa Emish Beauty College and Beauty Saloon ambayo tupo Dar es Salaam na Arusha. Kwa ufupi elimu yangu mimi nimeishia kidato cha nne. Nilifanikiwa kusoma hadi kidato cha nne. Baada ya hapo sikuweza kuendelea kutokana na familia yangu, pia maisha ambayo yalikuwepo katika familia yangu hawakuweza kuniendeleza na elimu, ila niliingia tu mtaani kupambana na kuendelea na mambo mengine.
Yeah.
Sikufanikiwa kuendelea na elimu ya kidato cha tano, cha sita au chuo, sikufanikiwa.
Haukujutia hilo kwa sababu kuna mtu anaamini ili apate mafanikio au ili aweze kufikia kile anachokihitaji ni lazima amalize ile elimu yote. Labda wewe hukujutia hiyo kwamba nimesha kidato cha nne nahitaji kwenda 5 na 6.
Kiukweli kwangu mimi sikujutia. Yaani sikujutia sana kwa sababu tayari nilikuwa naelewa familia yangu jinsi ilivyo. Kwa hiyo hata kama ningejutia ina maana tayari ningekuwa tunaendelea kuteseka. Kwa hiyo sikujutia kabisa.
Yep.
Yaani kikubwa nilikuwa nawaomba tu niende kwenye hizi sehemu za kusoma labda sijui IT, mambo ya computer course ndo kidogo zilikuwa zina unafuu, ndo nilikuwa naenda kule kwenye computer course.
Yeah.
Na shule zetu ukiangalia tulienda shule ambazo sio zile za kinge sana, kwa hiyo unajikuta unasema basi niende hata kwenye English course kidogo, kuna kitu naweza nikapata au kuna kazi sehemu nyingine naweza nikapata.
Ndio.
Hivyo kwa sikujutia kiukweli.
Sawa sawa. Baada ya yote sasa ukawezaje kuanza kujibeba sasa ili kuhakikisha unapata mkate wako kila siku, kwa sababu umetoka shule ushamaliza kidato cha 4, familia ndio hivyo tena, lakini mwisho wa siku wewe unahitaji kuishi.
Kiukweli kutokana na familia yangu ilikuwa ni ya maisha ya kawaida. Bahati nzuri nilikuwa nimeshazoea kwa sababu mamangu alikuwa ni mtu ambaye anauza maandazi, naye alikuwa anapambana ili kuweza kutusomesha, alikuwa anauza uji. Kwa hiyo wakati nipo likizo pia huwa hivyo vitu nilikuwa nafanya. Unakuta yeye anapika maandazi, ananipatia, napeleka mtaani, ninakaa, ninauza, yakiisha naenda kuchukua mengine, kama ni kusambaza uji, kupeleka sehemu kwenye vijiwe tofauti tofauti. Kwa hiyo tayari ile hali ya kupambana nilikuwa nayo.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, kwa hiyo katika hiyo hali ya kupambana maana yake ulikuwa imejengwa kifamilia tokea ukiwa mdogo.
Ndio, ndio.
Baada ya kumaliza kidato cha 4 unaingia kupambana. Kuna chochote kilitokana na ile, yani kwamba kwa sababu nilishajengwa kwenye kupambana, basi mimi naanza na upambanaji sasa, nianze kupambana.
Kutokana na upambanaji ambao nilikuwa nao, tayari nilikuwa na uwezo wa ku make vibiashara vya hapa na pale mpaka nikafanikiwa kuwa na duka la nguo. Yes, nilifanikiwa kuwa na duka la nguo mara ya kwanza kabisa.
Ndiyo?
Nilikuwa na duka la nguo ambapo lilikuwa Sinza kama amini Mugabe.
Mugabe.
Sinza Mugabe pale ndo nilipoanzia pale kuuzauza nguo. Tena nilikuwa nimevitundika vinguo kama, yani nilianzaga kama na nguo kama tano, yani sikuanzaga tena nguo nyingi, zilikuwa ni magauni.
Yeah. Yeah.
Nilianzaga tu na magauni matano, nikawa nauzauza. Bahati nzuri ilikuwa tu ni barabarani nilipokuwa nauza, naongezea magauni, yanaongezeka yanaongezeka mpaka mwisho wa siku nikawa na nguo nyingi. Lakini nilianza tu na nguo tano.
Okay. Ulivyoingia kwenye biashara ya nguo ilikuweje? Kuna changamoto ulikuwa unazipata? Kulikuwa kuna wepesi au kulikuwa kuna ugumu unaendelea?
Kwa mwanzoni kidogo mpaka unajua mpaka zinavyokuja nguo labda kadhaa nyingi, na maana tayari nilikuwa upambanaji nimeuongeza, yani nguo nikiuza naenda kuongezea nyingine hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku katika biashara kuna ups and down.
Yeah.
Ups and down ambazo zilitokea ni kwamba ile sehemu ilikuwa inataka kuuzwa. Kwa sasa katika ile sehemu kuuzwa nikasema Mungu wangu sasa nitafanyaje, ile eneo lenyewe linauzwa sasa itakuwaje? Nikapambana sasa nikatafuta sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini katika hiyo sehemu nyingine nikawa nimechukua mambo ya mikopo Nikawa nimechukua ile sehemu. Lakini sasa bahati mbaya ile sehemu pia hata haikuuzwa. Kwa sasa nikawa na mzigo kwamba ulipie kule, ulipie na huku. Kwa kidogo mambo yangu yakaanza kuharibikia pale sasa. Kwamba nadaiwa kodi huku, nadaiwa kodi huku.
Okay.
Mambo yanaanza kuharibika, kuharibika. Mwenye nyumba anakudai bado huku nataka uachilie huku, lakini sasa bado nikawa niko njia panda, nikawa niko na haso kuweza kupambana zote mbili niwe nazo, kwa sababu huku wanakuambia patauzwa, huko wengine wanakuambia panauzwa. Kwa hiyo niko njia panda, nipo katikati, sielewi inakuweje.
Upo katikati uelewe.
Kwa hiyo nikawa nimepambana kwa staili hiyo, lakini nimepambana, nimepambana, lakini bado yani mambo yakawa yako tight. Huku tayari nimeshachukua hela za benki, huku ninadaiwa. Yani kiukweli nilikuwa tough run wakati huo. Kwa hiyo nilidrop kuanzia pale.
Drop kabisa ama kiasi fulani?
Yani kiasi fulani kwanza wakati nilivyokuwa nafanya duka la nguo, nilivyokuwa naona mambo sasa yanaenda tofauti tofauti, kuna biashara nyingine ambayo nilikuwa nimechunguza chunguza kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kupambana, nikaipata ya kuuza kuku.
Kuku,
Yes. Kwa hiyo nilivyoipata ile nikaichunguza, nikawa nimeenda kwa watu, majumba ya watu ambao wanauza kuku, nikawa nafuatilia na maswali yangu ya hapa na pale, hivi umeanzaje, umenini, nikapata kitu. Bahati nzuri sasa sehemu ambayo nilikuwa ninakaa kulikuwa kuna sehemu ambayo mtu unaweza kufuga kuku.
Okay.
Yaani hiyo ndio Mungu alichonisaidia. Kwa hiyo nilipofanikiwa vile, kwa hiyo kila nilichokuwa nikiuza, yani kabla ile sija, yani ndo kama ndo naenda kuelekea ku drop, niliona sasa kama hapa hivi nifanye nini sasa ili niweze kuinuka. Nikaangalia ile biashara ya kuku, nikaona kama inalipa zaidi kuliko hii ya nini ya nguo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaweka nguvu kwenye kuuza kuku. Kwa hiyo hela ya gauni ikitokea nikiuza nikinini, naenda kuiweka kwenye kuku, nanunua chakula.
Kwenye kuuza kuku. Kwenye kuku.
Kwa hiyo huku na maana hali yake inakuwa tena sio nzuri, kwa sababu duka pia lazima uongeze mzigo ili uweze kuuza huku.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa sasa nauza sehemu moja. Kwa hiyo banchi ikitoka ndio hivyo tena naendelea ili banchi nyingine iwepo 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 ili niweze, kwa sababu nimeona kwamba ile ndio inanisaidia zaidi ya nguo.
Aha.
Ndio kilichotokea kwa kipindi hicho.
Sawa sawa. Okay. Mara baada ya sasa kuanza hiyo biashara ya kuku ambayo ulikuwa unahisi kwamba hii sasa ndo mtoko wako mwenyewe, kwa sababu hata hiyo biashara ambayo ulikuwa unafanya nguo, hela ukipata maana ulikuwa unawekeza kwenye kuku. Ilikuwaje kuweje kwenye biashara ya kuku na ulienda nayo kwa muda gani?
Kifo cha nyani miti yote huteleza. Kwa hiyo yani pale yani sijui ilikuwa ni kitu gani jamani, nilikuwa ninafuga kuku ndo walikuwa wanakufa.
Ewa.
Bahati mbaya ndio hiyo siku mvua ilinyesha na kuambia kuku wangu walikufa karibia mia ngapi, 300. Yani naingia kwenye banda la kuku naokota kuku. Yani naokota kuku wamekufa.
Wamekufa.
Yani kiukweli nilisikia kuchanganyikiwa. Hapo tayari ninadaiwa benki. Wow. Yani kiukweli hiyo siku nililia mno. Yani kuku wamekufa, unawaelezea benki hawaelewi iko kitu. Yani pale yani kiukweli mimi sitakagi hata kukumbuka, yani kiukweli nikikumbuka nasikia gadi. Kwa sababu ni hustle zangu zote niliziweka pale. Wewe imagine unaenda kwenye banda unakuta kuku 300 amekufa 400.
Rrr, wamelala hivi.
Wamelala.
Alafu ndo unategemea kwamba hawa ndo waniletee mimi pesa.
Alafu kesho benki yao wapo. Wanakuja nawaambia jamani, nisaidieni 1 2 3, ndio hivyo. Si unajua tena mambo ya benki, watachukua hiki, watachukua hiki, inabidi tena uanze kupambana.
Nini kilifuata hapo?
Kwa hiyo nikapambana hivyo kutokana na wale kuku, at least wale waliobaki mimi nikafanya mchakato, nikafanikiwa kupata sehemu ambayo ya chakula, kuuza chakula bar.
Maana naona.
Kwa hiyo nikawa nimeingia kule, at least labda kwa wao waliobaki niweze kuuza uza tena kule, at least nipate. Lakini ndio hivyo tena, sikufanikiwa hata kule. Kwa hiyo basi tu si unajua yani labda kama mtu uko marafiki, maanake kilichonifanya niliingie kule ni kwamba rafiki ambaye nilikuwa naye.
Nini tena?
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa main. Kwa hiyo nikasema kama yeye ni main, ngoja na mimi niende nyuma yake kidogo nione kama nitaweza nikapata chochote kitu.
Ukajiboost ya.
Kwa hiyo lakini nilikuwa naenda najitoa kabisa, nauza chakula na nini, lakini sikuweza kufanikiwa tena pia. Yeah.
Hiyo ndo mwindi nasema kifa kufanyani miti tereza.
Kiukweli yani katika kipindi ambacho nilikuwa nasikia kuchanganyikiwa na machozi yote yalinitoka katika ni kipindi hiko.
Okay.
Yani benki yao hapo, kuku ndo hao wameshakufa, unaenda kule.
300. Upate chochote. Kwa sisi ambao tupo sana kiimani, changamoto yoyote ikitokea Wanasema ni Mwenyezi Mungu anakupa daraja, anakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, kwa sababu lazima utatumia akili nyingi sana nafanyaje, hapo ndipo utakapotoka.
Kweli kabisa. Kweli.
Kwako ulibebaje hiyo changamoto?
Bado bahati nzuri niliendelea kuwa kupambana. Nilikuwa na matumaini ipo siku nitafikia mahali.
Yeah.
Yaani nilikuwa na matumaini kwa sababu hapo nilianguka kabisa, hata sehemu, yani unajua hata kulipia mambo ya kodi tena inashindikana. Kwa hiyo ikabidi sasa kurudi nyumbani. Kwa hiyo sometimes nakuwa nakuja nalala kwa rafiki.
Yeah.
Yaani nimerudi nyumbani kwetu nakuja nalala kwa rafiki, nikawa naendelea hivyo hustling hustling. Yaani nilikuwa naishi katika maisha fulani hivi yale ya uchungu. Unaweza ukawa umelala chumbani, yani hapo umelala kwa rafiki. Yani sio kwamba ni kwangu, yani ninalia kitandani, yani niko nalia, ninajiangalia Mungu wangu, imekuwaje, yani bado ninawaza. Kwa hiyo nilikuwa na maisha fulani hivi yani ambayo kiukweli nikikumbuka yani
Nini wanasema ni mapito. Yes, okay. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wapambanaji wenye tija waliotoa ajira. Bwana, kwenye jamii yetu sisi tunatafuta watu ambao wataleta solution, solution ya kupunguza tatizo la ajira kwa vijana. Wako vijana wengi wamefanya kama hivi. Kama ambavyo nimekwambia, niko maeneo ya Sinza Mapambano, nipo kwa Emish na umemsikia the way alivyo hustle mpaka kufikia hapo alipofikia, biashara gani alifanya, nini kilitokea, changamoto zipi kapitia. Wanasema changamoto yoyote ukiipata ni daraja la Mwenyezi Mungu anakuvusha kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo unatakiwa uibebe kijana mwenzangu. Lakini pia wanasema ili dhahabu ing'ae inatakiwa iungue sana. Lazima ichomwe sana moto, alafu unakuta dhahabu inang'aa. Sio, umenielewa? Ukinielewa hiyo misemo yangu miwili, kuna jambo utakuwa umelipata kichwani. Emish kuna sehemu alipita, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kama njia ya kumpitisha kwenda pale. Leo hii tunamzungumzia Emish ambaye ana chuo cha urembo. Emish ambaye anamiliki saluni sio tu Dar es Salaam mpaka Arusha. Kuwa na maeneo mawili ya kufanyia kazi kwa mgongo wako mwenyewe, kwa nguvu yako mwenyewe, sio kitu kidogo sana. Sawa, tumeangalia zile changamoto alizopita. Tunatamani kufahamu sasa ili kuweje kuweje Emish mpaka ukafikia sasa kwenye hatua ya kufikia huku sasa kwenye upambanaji. Leo hii tunamzungumzia Emish shujaa komando ambaye nyuma yake kuna watu ambao wenyewe wanasema mimi bila Emish siwezi kuishi. Wapi ulipita? Nini kilifuata baada ya zile mbilinge za hapa na pale, ups and down mwenyewe ulizungumzia?
Baada ya hapo sasa kuna rafiki yangu ambaye tulisoma naye tangu shule ya msingi anaitwa Neema Shayo. Alikuwa anasomea mambo ya makeup, alikuwa saluni kwa mtu anasomea. Kwa hiyo mimi nikamuona kwenye status, nikamuona amejiposti yuko sehemu anafanya mambo ya makeup. I think sijui ilikuwa ni status, sijui ni Instagram, sikumbuki vizuri.
Yeah.
Nilivyomuona nikamwambia nakuona huko sehemu fulani 1 2 3, na mimi basi niunganishia. Akaniambia kama unaweza njoo, ni kiasi fulani ambacho unachotakiwa. Nikamwambia basi niombee nianze basi hata na kiasi fulani, nikiwa nakuja nitajimake hivyo hivyo niweze ku kweli akaniombea kweli, nikaenda na kiasi kidogo cha pesa, nikaona sasa hapa ndio sehemu ambayo nyingine naweza nijaribu tena na huku.
Kufanikiwa.
Basi nikajaribu, nikaenda nikapata mafunzo ya urembo. Bahati nzuri nilikuwa napenda sana kujifunza. Kwa hiyo sikuishia pale kujifunza kwenye upande wa makeup. Nilitoka tena kipindi hicho ndo watu wanatangaza tangaza, sijui mtu anatoka Zanzibar kufundisha hapa Dar es Salaam, nikawa naenda kujiunga tena huko sehemu najimake make hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa nauza vitu tofauti tofauti, natembeza tembeza kwenye maofisi ya watu hivyo. Na hapo hapo katikati pia nilikuwa mimi nimejiwekeza kabisa kwenye mama ntilie. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mama ntilie, kwa hiyo kutafuta tafuta najidunduliza kuweza kujisomesha zaidi. Kwa hiyo nilikuwa napika chakula naenda kukisambaza Mlimani City pale, naingia mule ndani.
Ndio.
Tena kipindi hicho nilikuwa sijapata changamoto kwa sababu kabla ya zile mashine za kuingia, ni kwamba ukiingia pale mlangoni pale kuna mashine lazima uweke makorokoro yako pale, zilikuwa bado hazijafika.
Zile scanning machine. Kipindi kile unaingia tu.
Kwa kipindi kile unaingia, naweza nikaingia na begi langu mgongoni, nimepanga zile kontena zangu za chakula, naenda kusambaza, lakini ilikuwa ukikamatwa faini ni kubwa.
Okay.
Yes, kwa sababu kule kuna watu wanauza vyakula, why wao utoe chakula nje uingize kule ndani?
Ongeze ndani ya.
Kwa hiyo ni kama unaingiza yani nimeweka kwenye kwa sababu kule kuna wafanyakazi ambao hawawezi kulipia chakula 8,000, 10,000, 15,000, vyakula vya kule si ni bei.
Kama magendo yani.
Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nabeba kwa staili hiyo napeleka kule. Lakini zilivyokuja tena zile ndo ikawa ndio
Scanning machine.
Mti mwingine teleza.
Mti mwingine ukatelezea.
Sawa sawa.
Ukatelezea hapo. Kwa hiyo nikawa naendelea kujifunza kutokana na zile hela nilizokuwa na meki meki kwenye mama mtilie. Nikajifunza tena mambo ya keki, nikaenda kuna mtu alikuwa anafundisha keki Tabata kule, nikaenda huko nikajifunza mambo ya keki. Nikawa napata tenda pia za kupika chakula kukiwa na semina za hapa na pale, naenda tunapika chakula. Kwa hiyo katika ile kujimekimeki pale, baadaye nikafanikiwa kupata frame ya ku, yani nilikaa nikatafakari nikasema hapa sasa natakiwa nichague kimoja. Yaani hapa hii kuangaruka huku ruka huku, hapa inabidi nitulie sehemu moja. Nianze na hiki nilichoenda kukisomea mambo ya makeup.
Makeup. Sasa hapo ndo ulipoanzia makeup.
Nikaanza hapo. Nilipoanzia kwenye makeup.
Ilianza janza.
Nilianza kuwa na frame yangu, nikasema mimi hapa sasa hivi sina hela nyingi. Mimi nitaweka kioo changu na taa zile nianze. Nilisema ninaanza kwa kuanza kupamba maharusi. Sifanyi chochote kinachodili sijui na mambo ya saluni, sijui madryer, sijui kwanza nilikuwa sipendagi mambo ya saluni. Yaani nilikuwa nahisi kama saluni sehemu za kupiga umbea umbea nini. Kwa hiyo sipendi, kwa hiyo nikawa nakataa, nikasema mimi hapa nitaanza na kupamba maharusi.
Miaka ile. Sa?
Kwanza sitaki kuwa na saluni tu, nataka kuwa na sehemu ile jumba fulani hivi la kuwa na vitu vya urembo. Ndio maana hata nimeiandika Emish Beauty Parlor. Kwa sababu ni sehemu ambayo yani mavitu yote utapata, nguo za harusi, accessory, yani makorokoro yote utayapata.
Palo, yes.
Hiyo ndio ilikuwa ni target yangu. Kwa hiyo ndio nikaanzia hapo.
Sasa mtu yote akishajipata akajua sasa mimi mtoko wangu nataka nitokee hapa, lazima kuna effort anazifanya ili kuhakikisha kwamba anasimama kwenye zile ndoto anazozifikiria. Nini ulifanya katika kuhakikisha sasa hapa mimi nimejipata hapa, nichomokee hapa hapa mpaka leo hii tunaona Emish hii kubwa hivi?
Ya, kwa kweli mpaka kujipata hapo ilikuwa sio rahisi, kwa sababu hata nilipopata hizo frame hizo mbili, yani sikuweza kunyoka nayo moja kwa moja.
Ndio.
Kuna sehemu tena kidogo kama mtu ulikuwa unateleza kidogo.
Mti mwingine teleza. Kwa nini ulitaka kuteleza?
Yani kiukweli kila kitu kina ugumu wake, yani hakuna kitu chepesi, yani kikubwa ni kupambana.
Ndio.
Kwa wakati nimeanza hapo nikawa najifunza mimi, kwa sababu tayari nimeshajifunza, kwa hiyo nikawa napamba mimi mwenyewe maharusi.
Ndio.
Lakini unajua hata unapokuwa na saluni lazima pia uwe na wafanyakazi. Unaona?
Ndio, ndio.
Lakini kabla ya hapo unajua kuna ile elimu ambayo mtu tunataka kuipata ya kujua kabisa kabla sijafungua mini ofisi ni lazima natakiwa niwe na vibali, natakiwa niwe na leseni, natakiwa niwe na makorokoro kama yote, kuhakikisha sehemu yako iko proper.
Kweli.
Kwa hiyo wakati huo nikawa sijafanikiwa hivyo.
Sure.
Kwa hiyo ikabidi sasa, na katika kutofanikiwa nikawa pia na changamoto, kwa sababu kuna mfanyakazi ambaye nilikuwa nimeleta naye akawa yuko tena vizuri. Yaani unajua changamoto nyingine ya wafanyakazi, ndio maana mimi nawashauri watu kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa natimua huyu lakini nabaki mwenyewe naendelea kufanya na kazi zangu mpaka nilipokuja kuteleza kwenye nini, kwenye hiyo kutafuta hivyo vitu.
Yeah.
Umeelewa? Nikaona kuna mtu akaja akaniambia wewe utakuja kufungiwa sijui nini. Nikasema kuliko nje ufungie, ngoja kwanza nifunge mimi mwenyewe kwanza ili nihakikishe hivyo vitu vyangu vimekuwa sawa, then nije
Kwa hiyo ulifunga ili uweze kupata hizo.
nilifunga. Na hapo pia kumbuka changamoto pia ya wateja. Umenielewa? Yaani issue nyingine ni kupata wateja.
Ndio. Okay.
Kwa sababu nakumbuka nilipata tu harusi ilikuwa ni moja tena, ilikuwa ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nimesoma naye. Kwa hiyo nikamconvince akaja kufanya hiyo huduma. Kwa hiyo issue nyingine kubwa ambayo ilinisababisha pia kufunga, nikaona kupata wateja. Wateja kuanzia asubuhi unafungua mpaka jioni nehi.
Uko wewe kama wewe tu.
Niko mimi kama mimi. Alafu bado nikaja nikaambiwa tena masuala tena hayo hauna sijui nini hauna nini.
No.
Ndio nilipochanganya. Nikasema Mungu, ngoja kwanza.
Mti mwingine kateleza chini.
Mti ukateleza.
Ah, miti mingi.
Lakini niliporudi nyumbani nikasema hapana, haiwezekani.
Yeah. Safi.
Nikasema mpaka nimepata hii haiwezekani. Nikarudi nikaanzia sasa pale, nikasema haiwezekani.
Safi.
Nilichokipata idea nilivyoipata, nikasema mimi nimepitia katika changamoto nyingi sana.
Yep.
Na katika hizo changamoto nyingi sitakiwi kukata tamaa, kwa sababu kuanzia nilipotoka mpaka hapa ni mbali sana.
Sana.
Nikaanzia hapo, nikawa najifunza tena vitu vingine. Nikasema kwa sababu nimekosa labda wateja wa hivi, hebu ngoja nijifunze kitu kingine. Nikajifunza kutengeneza mawigi.
Mwenyewe.
Yes.
Aha.
Nikamchukua mtu sehemu, nikawa nampa hela awe nifundisha kutengeneza mawigi, niuze mawigi. Yaani kwamba niuze vitu tofauti tofauti. Yaani nikikosa huku nipate huku. Nikikosa huku nipate huku. Nikajifunza kutengeneza mawigi. Bahati nzuri nikafanikiwa, nikawa navaa wigi najiposti post, jamani ile wigi nauza bei rahisi kabisa hivyo hivyo. Watu wakawa wananunua.
Safi.
1, 2, 3, mwisho wa siku nikawa na mawigi kadhaa. Nikaanzia hapo, kwa hiyo nikawa napata pata.
Kwa hiyo katika kupatapata bado nikawa najiangalia mimi nilipotoka, changamoto nilizozipitia, nikajikuta kuna watu natakiwa kuwasaidia.
Okay.
Yes, kwa sababu nilipotoka na nilipo inabidi kuna watu inabidi niwaongoze, niwaonyeshe kwamba hakuna kukata tamaa. Umeishia darasa la ngapi? La saba, umeishia form kidato cha 4, umeishia chuo, umeishia wapi? Hakuna. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nawaza nasema, laiti ningelijua ile nilivyomaliza form 4, ningekuwa najua kuna fursa hii ya urembo, ningejichoma mazima.
Mazima. Yeah.
Lakini tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo siwezi kujutia sana kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi, umekuwa wakati sahihi kwangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikaona niwaletee na wanawake wenzangu au mabinti kiujumla. Nikaona hapa sasa, mimi wakati nasoma makeup nienda kusoma kule, nikasoma huku, yani nilihangaika. Na wakati napoenda kusoma kuna sehemu nyingine ninaenda kusoma nakaa chini.
Ndio?
Nikasema sasa mimi nimeweka hizi frame zangu hizi hapa na nina viti nimeviweka. Why nisifundishe na mimi nisiwafundishe? Na mimi simejifunza na mimi ndo mwalimu mwenyewe.
Ndio.
Why nisiwafundishe?
Kwa hiyo idea ikaja hapo.
Idea ikaja hapo, nikaanza, nikachukua walikuwa ni kama mabamedi tunawaita wale wahudumu wa baa.
Sawa sawa. Wabaya.
Nikawafuata, walikuwa tu baa ya jirani, nikasema sasa hapa lazima nitengeneze kitu, video fulani ili watu wanielewe. Nikawachukua pale nikawaambia sasa nyinyi kuna kitu nataka mnifanyie, nitawapa tu hela kidogo ya chakula kwa siku ya leo. Nikawachukua nikawa nawachora tu uwanja kidogo, afu baadaye nikawaambia mta act kama mnajichora. Na wengine nitakuwa nafanya kwa nawaonyeshia, naambia jamani karibuni kwenye darasa letu la mafunzo moja mbili. Yaani hata mtu akifuatilia peji zangu ataona kabisa kule chini hao walikuwa kama watatu hivi mwanzoni, yes.
Mwanzoni za video za mwanzo hizo. Yeah.
Kwa hiyo nikaanzia hapo. Bahati nzuri kulikuwa kuna kaka mmoja, mtu alinielekeza kwa kaka mmoja ambaye anaitwa Duka Huru. Yeye anadili na mambo ya content kwenye Instagram nini. Nikampata huyo mtu.
Shamsi Ramadhani, my best friend, sijui nisemeje Mungu wangu.
Yes, Shamsi Ramadhani. Yaani huyo, yes, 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 yes.
Do.
Kwa hiyo yule naye kiukweli aliniokoa kwenye hii mbilinge mbilinge.
Safi. Najua yule ni kocha, yule ni business coach.
Yes.
Safi.
Kwa hiyo huyo ndo aliniokoa, nikawa namuita hapa, namlipa sometimes, namfuata kokote alipo, ananielekeza fanya moja mbili tatu, nikafanya sponsor, nilivyo sponsor, nikaanza kuona watu wanakuja wawili watatu hivi. Nikasema, hey, Mungu asante.
Yeah.
Nikaanza viti vyangu vile vile viwili, vilikuwepo vinne, vilikuwa viti viwili vya kufanya makeup, viti viwili vya kutengeneza mtu kukaa kucha.
Ndio. Yeah.
Vile vile nikawa naongeza tena hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, hatimaye nikasogea. Lakini sasa kingine ikaja mti mwingine teleza, corona.
Tena. Huyu bana miti mingi teleza sana bana. Hii kazi gani tena fanya? Mtu anaweza kata tamaa kabisa. Mimi India kwetu rudi mapema. Hii kaja balaa lingine tena.
Ikaja balaa COVID. Yaani hapo ndio ilikuwa balaa noma.
Noma. Nini kilitokea sasa? Maana nakumbuka balaa kipindi kile kila mtu ana simulizi yake.
Ilikuwa ni balaa, lakini nachoshukuru Mungu sikuwa na deni na kitu kimoja, mawigi yakaniokoa.
Ndio? Oh. Okay, safi.
Wakati huo watu si wako nyumbani, kwa hiyo nilikuwa nafanya delivery za kutuma mikoani.
Ndio?
Niliuza mawigi kama, yani sijui nikwambie nini.
Safi sana.
Niliuza mawigi kiasi kwamba ile brand yangu ya Emmy's Hair ndio iliyoniokoa, nikafungua chuo. Nikasema sasa hii hela nakusanya, kuna sehemu nilikuwa naziweka hizo hela zangu, nikasema hapa nikipokea napokea kama milioni kadhaa hivi, kama 10 hivi au 15, 20, nitaanza kitu chuo.
Okay. Chuo. Ndio?
Ndio nikaanza nayo hiyo. COVID ile nilipambana nayo, wanafunzi ndio hivyo hamna, maanake tulinyimwa makusanyiko ya watu sijui nini, baadaye wakaanza kuachia achia, ndio nikaanza tena kutangaza, lakini ilivyoachia vizuri sasa ndio nikajikuta tayari nimeshapata hela ambayo nilikuwa nauza kwenye mawigi.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Umeelewa eh? Ndio maana kinachonisaidia ni kwamba nilijifunza vitu vingi. Yaani nilijifunza kitu kimoja, viwili, vitatu, vingi sana, zaidi ya kimoja I mean.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikaanzisha chuo changu cha urembo.
Yeah. Ambacho sasa ndo Emish Beauty College.
College, yes. Kwa hiyo nikafungua pale, watu wakaanza kuja, ndio hiyo COVID ikawa imeanza kuachiachia, tunaambiwa tufanye hivi moja mbili tatu, zile masharti tukawa tunafanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo nikaendelea, mwisho wa siku nikajikuta sasa niko katika kalevo fulani. Changamoto zipo, kwa mfano kama mimi hapa, changamoto ambazo nazokumbana nazo sana sana ni kwa upande wa wafanyakazi, kwa sababu tayari nimeshakuwa na sehemu kubwa sana, siwezi kudili mwenyewe. Najua ndio kufanya makeup, najua kufanya mambo ya skin care, nimesomea mambo ya facial treatment, najua kufanya massage, yani najua vitu vingi sana, lakini huwezi kufanya mwenyewe kwa sababu hii sehemu sasa hivi imeshakuwa kubwa.
Ndio. Yeah. Sure.
Sina tena vyumba viwili, nakaribia sijui na nyumba karibia, yani tukiunganisha hivi vyumba ina maana ni kama nyumba mbili, tunaongelea ni vyumba karibia 15.
Speaking of college, manake ni sehemu kubwa.
Yes. Yani sasa hapo ni sehemu tofauti. Saluni iko sehemu nyingine na college iko sehemu, hatujachanganya.
Okay.
Saluni iko kivyake na college iko kivyake.
Kwa hiyo changamoto ya wafanyakazi hapo ni lazima ukumbane nayo.
Kwa hiyo ina maana sio zote ziko eneo moja.
Haziko eneo moja, ziko tofauti. Yaani hapo unapoona saluni iko tofauti, hapa ni saluni, kule chuo kiko kama mtaa wa tatu.
Hapa ni saluni hapa.
Kwa hiyo changamoto ya wafanyakazi ni lazima ni, yaani mimi katika changamoto ninayokubana nayo ni ya wafanyakazi.
Kwa maana kwamba hupati wafanyakazi au unawapata lakini hawako punctual.
Yes, lakini bado mimi kwangu nimerelax, sijaona kama ni changamoto kwa sababu nina chuo cha urembo naendelea kufundisha watu. Kwa hiyo bahati nzuri huwa sinawatafutia ajira. Kwa hiyo nawaambia jamani, mnapojifunza uhakika wa kupata ajira ni 100%. Kwa mimi huwa naangalia kabisa, yani hapa huyu anaingia field na watengeneza vizuri, maana na sisi ni tunatoa wafanyakazi, amini wafanyakazi. Kwa watu wa masaluni huwa wanatafutaga wafanyakazi kupitia Emish Beauty College.
Okay.
Kwa hiyo kuna wafanyakazi tunawafundisha mpaka wanakuwa ma professional.
Ukisoma hapa kwamba inawezekana ajira ikaanzia hapa.
Yani hapa wengi unakuta ni watu ambao tayari nimeshawapatia mafunzo.
Una wafanyakazi wangapi kwenye nani zote mbili? Yani chuo pamoja na salon.
Kiukweli tukiangalia tuna chuo mpaka nimekuja kuanzisha branch ya Arusha. Hayo ni matunda ya hapa.
Hongera sana. Kwanza ilikuje mpaka ukaanzisha branch ya Arusha na why Arusha isiyo mkoa mwingine?
Yaani mimi natamani East Africa nzima. Kwa hiyo hapo nimeanza tu.
Iwe na
Kwa sababu nataka kuwasaidia wanawake, nataka niwasaidie mabinti. Nataka niwatoe kwenye ile fikra sio kwamba eti mpaka usome sana ndio ufanikiwe.
Yeah.
Hapo hapo ulipoishia una uwezo wa kufanikiwa. Elimu ni nzuri sana, usikatae elimu, lakini elimu ni nzuri sana. Ila maana tunasema elimu ya shule ni tofauti na elimu ya maisha ya mtaani.
Ya mtaa. Yes, ya maisha.
Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti ya.
Kwa hiyo kama mtu umefanikiwa kusoma mpaka labda kidato cha 4, form 6, labda uko chuo, labda umemaliza, alafu hujapata kazi, hautakiwi kukata tamaa.
Yeah.
Kuja njoo somea urembo.
Yeah.
Yaani kama kukata tamaa kuna faida, basi tukate tamaa. Lakini kukata tamaa hakuna faida. Yaani ukikata tamaa, yani ndio umeanguka mazima. Kwa hiyo it's better kupambana, never give up. Kwa hiyo urembo unalipa. Urembo ni fursa, urembo ni ajira.
Yeah.
Urembo unalipa na ni mpango mzima.
Safi. Huyu anaitwa Emish. Urembo unalipa, urembo ni fursa, urembo ni ajira, urembo ni mpango mzima. Akamaliza hivyo.
Yes.
Nimeipenda sana hiyo hapo. Na mimi namaliza kwa kusema kuna kauli yake aliizungumzia, anasema never give up.
Give up. Yeah.
Mimi namalizia kama John Cena, never give up, your time is now.
Yeah.
Pambana, haina kulala kijana.
Haina kulala.
Huna sababu ya kulala, unalalaje bana? Huu ni wakati wa kupambana. Mimi nikushukuru sana mtazamaji, nimshukuru pia Emish kwa kuweza kushare na sisi. Tumesikia story yake, miti teleza mara mingi sana lakini bado hakukubali kuanguka, kanyanyuka mpaka leo. Kuna mtu wewe mti teleza mara moja tu ushakata tamaa. Kikubwa ni kutokata tamaa. Wanasema pambana mpaka hatua ya mwisho, haijaisha mpaka iishe.
Yeah.
Dua kama matone ya mvua. Naitwa Jaggy Boy, balozi wenu Twalib Nasoro. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Superbrand. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.